Uliza juu ya sababu za kuitwa majina haya Muharrami na Dhulqaada, Dhulhijja, sababu yake.
Muulizaji wa kwanza anasema hapa tumesikia miezi 12 ya Kiislamu, tumesikia nikiyataja mwezi wa kwanza unaitwa Al-Muharram, wa pili Safar, mpaka mwisho Dhulhijja. Sasa huu mfunguo, huu mfungo 4, huu mfungo 3, mfungo 2 umetoka wapi? Jawabu kwamba wazee wetu watu wa pwani asli na asli ndio walikuwa wakitumia utaratibu huo wa mfunguo, na tarehe walikuwa wanaita kwa mwezi. Anakuambia leo ni mwezi pili mfungo 3. Kwa hiyo hii ni mila na desturi ya kwetu huko, ambao ukiuchunguza kwa undani haikubaliani moja kwa moja na hii tarehe ambayo imewekwa na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wamejitahidi wazee wetu, Allah warahamu, waliotangulia mbele haki, walio hai Allah wahifadhi. Walikuwa wana dini kwelikweli kuliko sisi, walikuwa wenye kushikamana tamaduni za Kiislamu kuliko sisi, na hayo walikuwa wanayaita kwa Kibantu. Sawa jamani, eh? Na hapo namjibu moja kwa moja na yule pale wa mwisho alisema kuna tofauti gani baina mfungo na mwezi? Kiislamu mwezi ndio mwezi mwandamo, mwezi wa Muharram. Huu ni mwezi wa Muharram. Wazee wetu zamani mwezi walikuwa wanaita ndio tarehe yenyewe. Wakikwambia leo ni mwezi pili, leo ni mwezi 12, wanakusudia tarehe 12. Alafu mwezi wenyewe wanaita mfungo au mfunguo. Lakini kiusahihi mwezi ndio mwezi mwandamo ambao una masiku 29 au 30 kwa mujibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema nahnu ummatun ummiyatun la naktubu wala nahsib ash-shahru hakadha hakadha. Mwezi ama ni masiku 29 au 30. Kwa hiyo mwezi kwa mujibu wa sheria ya dini ni mwezi mwandamo wenye masiku ama 29 au 30. Kibantu mwezi ni tarehe, alafu mwezi wenyewe ni mfunguo. Kwa hiyo hiyo ni desturi ambayo tumekuta kwa wazee wetu. Kuna pahala wamepatia desturi zao zinaendana sanjari na Uislamu, na kuna pahala kidogo kuna tofauti. Nadhani walikuwa wawili, eh? Watatu.
Watatu,
Huyo watatu waliulizaje?
lakini yule ndio swali lake nataka kujua majina ya Kiislamu.
Majina ya miezi ni kweli kabisa. Miezi hii kama nilivyosema, Uislamu kuna vitu ambavyo umeviendeleza pale ambapo Uislamu umevikuta vitu hivyo katika zama zile za Makuraish, al-Arabu kabla al-Islam. Yako mengi ambayo Uislamu uliendeleza. Mfano masahaba wote Abu Bakar, Umar, Abdullah ibn Abi Quhafa, Uthman, Ali, haya majina yalikuwepo kabla ya hata mtume kutumwa, ama sio? Mtume hakuyabadilisha haya majina. Uko pamoja na mimi? Kwa hiyo miezi hii pia yalikuwepo, lakini yalikuwa yana maana. Kwa mfano Ramadhan, mwezi wa Ramadhan haukuitwa Ramadhan isipokuwa imetokana na Ar-Ramda, ni mwezi wenye joto kweli kweli, ukaitwa Ramadhan kwa sababu ile joto lake. Muharram kwa sababu ya mwezi mtukufu. Safar kwa sababu walikuwa wanaondoka katika majumba yao wote wanakuwa hawapo. Shaaban walikuwa wanatoweka kutafuta maji, kipindi cha ukame hakuna maji. Kwa hiyo kweli kila mwezi ulikuwa unafanya nini? Rabi' ni mwezi ambao kunakuwa na rutuba, green, kijani, hali ya hewa nzuri, ndio mwezi ambao amezaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kila mwezi wameuita jina ambao unaendana na mazingira yake na hali yake. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.
Wao kuliko ule mwezi ukiingia ndio wanauita mfunguo, yani umetufungulia mwezi wa tatu, mfunguo mosi umetufungulia Ramadhani, mfunguo umetufungulia.
Ule kufungua ndio kutumia wao, umetufungulia. Na huu mwezi kama Sheikh alivyosema ni asli wakiita mwezi kwa sababu wao tangu mwanzo Sheikh akisisitiza sana kwamba Uislamu mwezi unakusudia ule mwezi wa kuandama. Kwa hiyo wakiangalia ule mwezi mosi unakuwa mdogo, mwezi pili kubwa kidogo, mwezi ukisikia mwezi mchanga maanake mdogo. Kwa hiyo ndio maana kwa wao mwezi maanake ni tarehe, kutokana na ule mwezi ile siku unaweza kwenda ngapi ngapi. Mwezi mpevu maanake ni tarehe kubwa, sio nifahamu sio? Kwa hiyo wao wakiambatanisha hili jela la mwezi na ule mwezi mwenyewe hasa, ndio maana wakawa wanaita hivi, ndio maana wakawa wanaita hivi. Ndugu zangu, mada ya leo ni muhimu sana kwa sababu ni mada ambayo wengi hatuifahamu na ni wajibu wetu kuijua, lakini hatuifahamu kwa sababu moja au nyingine. Kwa nini wajibu? Kwa sababu Sheikh amesoma hapa aya, inna iddata shuhuri inda Allahi, hakika idadi ya miezi kwa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anajua kwamba huko kuna watu fulani fulani watajipangia miezi yao, wengine watapanga siku 31, wengine watajipangia, lakini kwangu mimi, inda Allahi, kwangu mimi, kana kwamba Mwenyezi Mungu anakuashiria wewe kwamba tambua miezi iliyo kwa Mwenyezi Mungu. Si mnanifahamu Waislamu? Waislamu tunaelewana? Leo imefika pahala hata madrasa haipangi matukio yake kwa miezi ya Kiislamu, haipangi, inapanga matukio yake kwa miezi ya nini? Ya miladia. Na huu ni msiba mkubwa, ni msiba mkubwa. Tunatakiwa tupange, na ukipanga matukio yako kwa mwezi wa Kiislamu unakuwa 100 juu ya 100 umo katika tawakkuli ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu unamtarajia Mwenyezi Mungu. Ikiwa mwezi utaandama 29 tarehe, nichukulie itakuwa tarehe kadha, ikiwa utaandama 30, kwa hivyo wewe pale uko katika kumtegemea Mwenyezi Mungu jua mpaka mwandamo wa mwezi, tofauti na miezi ya kikafiri kwamba inajua kabisa Februari 28, si Machi ngapi, hii ipo hivi hivi, ishapangwa. Hakuna kule kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Si mnaelewa ndugu zangu? Kuna hikma kubwa sana. Mmoja katika hikma kubwa kabisa ni kwamba muumini mara zote uko katika insha Allah, Mwenyezi Mungu akipenda, ikiwa 29 itakuwa kadha, automatic inakupeleka katika kumtaja Mwenyezi Mungu bila mwenye kujitambua. Hili ni jambo muhimu sana sana sana, tujaribu kupanga matukio yetu kwa miezi ya miandamo. Kwa nini? Kwa sababu moja kwa moja inakusukuma katika kumtegemea Mwenyezi Mungu katika mambo yake. Kwa hivyo niseme tu kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla waala na kumshukuru Shekhe.